وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Suratul Baqara aya nambari 211 na 212. Aya hizi mbili ndizo aya za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Lakini kama ilivyo kawaida tupate tarjama, tafsiri kwa ufupi ya aya hizi mbili, kisha twende kuangalia yale yaliyotajwa na baadhi ya wanachuoni katika wafasiri wa Qur'ani katika faida mbalimbali ambazo zinabebwa na aya hizi mbili. Sal bani Israil, waulize wana wa Israil, kam atainahum min ayatin bayina, ni aya ngapi, ni alama ngapi zilizo wazi ambazo tumewapa. Waman yubaddil ni'mata Allahi, na yoyote ambaye atabadilisha neema za Allah, min ba'd ma ja'athu, baada ya kuwa zimeshamjia zimemfikia, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa wale waliokufuru maisha ya dunia. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawafanyia maskhara wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ittaqaw fawqahum yawm alqiyama, lakini wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa juu yao siku ya kiyama, watakuwa juu ya hao makafiri wanawafanyia istihza waumini katika hii dunia. Waumini wacha Mungu watakuwa juu yao siku ya kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah azza wa jalla humruzuku amtakaye pasi na hisabi. Hii ni tarjama au tafsiri kwa mukhtasari ya maneno yaliyopo ndani ya aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaulize Banu Israil swali ambalo ndani yake kuna taubikh, kuna kuwakemea na kuwasema vibaya, lakini ni swali ambalo linawakumbusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala walizoneemeshwa wakaendelea kuzikaidi, wakaendelea kuzikataa. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sal bani Israil, waulize wana wa Israil. Na Israil ni Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam, kizazi chake kinaitwa Banu Israil, bimaana watoto wa Israil au watoto wa Yaqub. Na Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam muda wake umeachana sana na muda aliotumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wanaokusudiwa ni kile kizazi ambacho kimeendelea na wote ambao wanajiegemeza katika kizazi hicho, lakini wakikusudiwa hasa ahlul kitab. Sal bani Israil, waulize watoto wa Israil, watoto wa Yaqub, Banu Israil. Na lugha iliyotumika hapa ni sal kwa maana ya isal. Sal bimaana isal, sal uliza.
Na Waarabu wanaweza kusema sal kwa maana ya uliza, wanaweza kusema isal vile vile kwa maana ya uliza. Wanaweza wakatumia neno hili, wanaweza wakatumia neno hili, wal maana sawa, na maana inakuwa ni ile ile. Na ndani ya Qur'an baadhi ya wanachuoni wanasema inawezekana kuna utofauti kati ya isal na sal, ijapokuwa maneno yote mawili yana maana ya uliza, lakini katika utumiaji wanasema mara nyingi neno sal bila hiyo hamza au bila alif hutumika pale ambapo linakuwa mwanzo wa maneno au mwanzo wa aya. Mfano wa aya hii, sal bani israila kama atainahum min ayatin bayina, na mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, salhum ayyuhum bidhalika zaim. Na neno isal ambalo linakuwa lina alif yenye hamza mara nyingi hutumika kama wanavyosema pale ambapo panakuwa na kiunganishi katika aya, yani kabla ya hilo neno kunakuwa ima na herufi au neno jingine, hapo neno sal litakuja likiwa na alif, bimaana litasomeka isal. Mfano wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala, was'alil qaryata allati kunna fiha, was'alil qarya allati kunna fiha. Neno ni hili hili, lakini hapa limekuja likiwa lina alif au lina hamza. Sal bani Israila, waulize banu Israil, ewe Muhammad. Waulize swali gani? Kam atainahum min ayatin bayina. Kam huna bimaana kathir, fahadhihi kam wanachuoni wanaita ni kam alkhabariya, sio kam alistifhamia. Kam bimaana kathir. Kam atainahum min ayatin bayina, ni alama nyingi za wazi tulizowapa zinazoonyesha ukweli wa Nabiyullahi Isa na kwamba yeye ni mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wana uwajibu wa kumwamini. Taban haya yanakuja kwa sababu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipambana sana na Mayahudi katika kuwalingania kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ilikuwa kila uchao wanaibua hoja, mpaka afanye hiki, mpaka alete hiki, mpaka alete kile, mpaka iwe hivi. Wanahitajia ushahidi mwingi ili wamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamliwaza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwambia hizi hoja wanazokuomba uwaletee, si kwamba wanataka kukuamini, hapana. Kama ni imani waliokusudia, hakika Nabiyullahi Musa tulimtumiliza kwao, tukampa alama nyingi zinazoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hayo wamemkadhibisha. Sal bani Israil, waulizi hawa wana wa Israil, kam atainahum min ayatin bayina, ni aya ngapi, bimaana aya nyingi au alama nyingi zilizowazi ambazo tuliwapelekea zinazoonyesha ukweli wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kama atainahum min ayatin bayina, ay kam shahadu ma'a Musa, ni aya nyingi, alama nyingi walizozishuhudia zilizokuja na Nabiyullahi Musa, min alhujaji alqati'a ala sidqihi fima ja'ahum bihi, hoja ambazo ziko wazi zinazoonyesha ukweli wa Nabiyullahi Musa katika yale aliyokuja nayo, kayadihi wa asahu wa falqihi albahra wa darbihi alhajara وما كان من تضليل الغمام عليهم في شدة الحر أو في شدة الحر، ومن إنزال المن والسلوى وغير ذلك من الآيات الدالات على وجود الفاعل المختار وصدق من جرت هذه الخوارق على يديه. وما هذا أعرض كثير منهم عنها وبدلوا نعمة الله كفرا. Maana aya hii kam atainahum min ayatin bayina, bimaana wamezishuhudia alama nyingi na hoja zilizo wazi alizokuja nazo Nabiyullahi Musa zinazoonyesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile mkono wake kuwaka kuwa una mwanga, na ile fimbo iliyokuwa inageuka kuwa ni nyoka, na fimbo hiyo akaitumia kuipiga bahari, bahari ikakwanyuka na kutengeneza njia, na fimbo hiyo aliitumia kulipiga jiwe likatoa chemchemu wakapata maji.
Lakini vile vile mfano wa kuteremshiwa manna na salwa na alama nyingine mbalimbali alizokuja nazo Nabiyullahi Musa, lakini walimkataa. Sasa leo wanakushurutisha wewe kwamba ili tukuamini tunataka hiki, ili tukuamini tunataka kile. Maana Makuraish walikuwa wanapita kwa Mayahudi kuwauliza maswali ya challenge ya kwenda kumuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba jamani, nyinyi mmesoma kwenye vitabu, huyu bwana tukamuulize maswali gani ambayo yatakuwa kweli ni maswali yanayofanana na yeye. Basi wanaambiwa kamwambieni wafanyie hiki, tuwaone malaika, sijui kiteremke kitabu kutoka mbinguni, sijui ufanye hiki ufanye kile, ukiyafanya haya tutakuamini. Kwa hiyo hawa ambao wanawashauri Makuraish, na wao wenyewe mara nyingine pia wanaweza wakaomba ushahidi juu ya utume wako ewe Muhammad, hawa wasikutie katika mawazo, hata kama watakataa kukuamini, hawajaanza kwako kukataa, walimkataa vile vile Nabiyullahi Musa, na aliwajia na alama nyingi zilizowazi walizozishuhudia kwa macho yao. Kama atainahum min ayatin bayina, hakika ni alama nyingi zilizowazi tulizowapelekea ama zilizowajia zinazoonyesha ukweli wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salatu wassalam. Lakini kilichotokea, badalu ni'matallahi kufra, neema za Allah subhanahu wa ta'ala wakazibadilisha, wakakhitari ukafiri. Bimaana Allah aliwapelekea neema ya tauhid, Allah aliwapelekea neema ya Uislamu, fabadalu dhalika bilkufri, wakauacha Uislamu wakaona mbadala bora ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili kwenye aya halipo, lakini ili tafsiri iende sawa ni lazima tulikadirie. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyina fabaddalu ni'matallahi kufra, waulize wana wa Israil, hakika ni alama nyingi alizokuja nazo Nabiyullahi Musa zilizo wazi zinazoonyesha juu ya usahihi wa utume wake na kwamba yeye ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini walichokifanya Banu Israil, wakamkataa Nabiyullahi Musa, wakazikana neema za Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyofanya makafiri wa Kiquraish. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari za Makuraish ndani ya Qur'an kwa kusema, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa halu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bisa alqarar. Hawa makafiri wa Kiquraish Allah subhanahu wa ta'ala aniwaneemesha, akawaletea mtume ambaye anatokana na wao, wanamuelewa, wanamtambua, wamekuwa naye, lakini wakamkataa. Kwa hiyo Allah akawaletea neema, walitakiwa waipokee neema, wawe Waislamu, lakini badala ya kukhitari Uislamu ambao umewafikia, wakauacha Uislamu wakakhitari ukafiri. Kwa hiyo jahannama yaslaunaha wa bi'sa alqarar, mashukio yao na makazi yao itakuwa ni katika moto wa jahannam. Na yeyote ambaye atabadilisha matumizi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kutekeleza wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha wajibu huo akaenda katika kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, haya yaliyotajwa katika malipo huenda na yeye yakamhusu. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, Banu Israil ni katika watu ambao ukaidi wao umevunja historia, inadi yao imevunja historia, jeuri yao imevunja historia, kuanzia wakati huo mpaka zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni watu ambao dhahiri yao unaweza ukaona kama vile wanaitafuta haki, wanaomba ushahidi, wanaomba hoja, wanaomba dalili, lakini ni watu ambao wamekuwa katika makuzi ya inadi, makuzi ya jeuri, makuzi ya kibri, makuzi ya kuikataa haki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote ambaye analingania, iwe kwa hawa ama kwa wengine, akikutana na watu ambao wanainadi, watu ambao wana ukaidi, watu ambao wanaikataa haki, basi naye ajiliwaze kwenye historia ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia Nabiullahi Musa ambaye anatajwa sana katika historia ya kuwalingania wafuasi wake Banu Israili.
Lakini walimkataa, na wale waliokuja baada ya hapo mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kaambiwa haya ili kuliwazwa, lakini na wale ambao wamemrithi mtume katika kazi ya da'wa, na wao yanawahusu haya ili nao waliwazike kwamba katika njia ya da'wa tutakutana na wakaidi, watu ambao wanaikataa haki. Hili si geni, kikubwa ni wao kuendelea kuifikisha haki. Atakayekubali fabitawfiqin min Allah, atakayekataa basi ni yeye na nafsi yake. Kwa hiyo Banu Israil, Nabiullahi Musa aliwajia na alama mbalimbali zinazoonyesha kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumetaja zaidi ya mara moja. Tofauti na haya ambayo alikuja nayo kama miujiza, kuna mengine alikuja kama adhabu kwa Banu Israil wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, mfano wa chawa, mfano wa damu. Kuna kipindi chawa walienea kwa Banu Israil mpaka wakaona hiki ndiyo kifo chetu, huku ndiyo kuangamia kwetu. Wakaenda kwa Nabiullahi Musa, ewe mtume wa Allah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee haya matatizo, tutaamini yakishaondoka haya matatizo. Yakiondoka matatizo, wanarudi katika inadi yao na kufuru yao. Allah akawapa mtihani wa damu, kila kinywaji wanachokamata ili wanywe, hata kama ni juisi ya rangi nyeupe, ikikaribia tu mdomoni inaonekana ni rangi ya damu, hainywiki tena. Maji wanayotaka kunywa yanabadilika rangi. Wakaona hali sio hali, ngoja tuamini. Ewe Musa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee haya matatizo, yakiondoka tutaamini. Musa anaomba, matatizo yakiisha wanarudi kule kule kwenye inadi na kwenye ukafiri. Kwa hiyo hawa si wageni ya Muhammad, walimsumbua sana Nabiullahi Musa, na alipewa miujiza mbalimbali, mingine waliiomba wao, lakini pamoja na hivyo waliendelea kuwa wakaidi, wakazibadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa waipokee iman, wakaiacha iman, wakaingia katika ukafiri. Qala ta'ala, waman yubaddil ni'mata Allahi, na yoyote ambaye atabadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yubaddil ni'mata Allahi, na yoyote ambaye atatafuta mbadala wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma ja'athu, baada ya kuwa hizo neema tayari zimeshamfikia. Yoyote ambaye atafanya hivyo, Allah amemneemesha akaiacha hiyo neema, akapita njia isiyokuwa ya sawa, fa inna Allaha shadidul iqab, atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Al-Hafidh Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, almuradu bin ni'mati huna al-Islam, maana ya neema katika hii aya ni Uislamu. Kwa hiyo maana yake itakuwa hivi, waman yubaddil ni'mata Allahi, na yoyote ambaye atatafuta mbadala wa neema ya Allah ambayo ni Uislamu, min ba'di ma ja'athu, baada ya kuwa neema hiyo imemfikia. Uislamu umemfikia, Uislamu ameujua, lakini akatafuta mbadala, na mbadala ya Uislamu ni kinyume chake, na kinyume chake ni ukafiri. Kwa hiyo kwa maana hiyo inakuwa maana ya aya, na yoyote ambaye atatafuta mbadala wa Uislamu akaingia katika ukafiri baada ya kuwa Uislamu umeshamfikia na ameujua, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mwingi au ni mkali wa kuadhibu. Maana yake ni kwamba huyu atakwenda kuadhibiwa adhabu kali. Lakini wanasema wanachuoni, tafsiri ya ni'matullahi kufasiri kwamba ni Uislamu ni sehemu ndogo katika tafsiri ya maneno haya, bali neema inaingia kila ambacho kinaitwa kuwa ni neema. Naam, ni'matul Islam ni min a'zami ni'am, ni katika neema kubwa neema ya Uislamu. Lakini chochote ambacho ni neema, Allah amemneemesha mja wake kwa neema fulani, akaibadilisha hiyo neema kwa kuitumia matumizi yasiyokuwa ya sawa, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu, huyo naye atakwenda kuadhibiwa, iwe aina ya adhabu itakayokuwa. Allah amekuneemesha, amekupa neematul mal, unatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, uitumie katika namna sahihi, ukaifanya ni sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ni'matul ilm, Unatakiwa uishi maisha ambayo yanafanana na ilmu, uwafundishe wale wengine wasiojua, lakini ukawa huku haupo na huku haupo, fa inna Allaha shadidul iqab. Na kila neema uliopewa, iwe neema ndogo au neema kubwa, ukitumia matumizi yasiyokuwa sahihi, unatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tueleweke vyema, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaambia wanawake, hakika nyinyi ndio jeshi kubwa la wakazi wa motoni. Wakauliza, kulikoni ya Rasulullah? Katika sababu alizozitaja zinazopelekea wanawake kuwa na idadi kubwa motoni, alisema yakfurna al-ashir. Yakfurna al-ashir ni wepesi wa kukanusha wema wanaofanyiwa na waume zao. Ndiyo maana haya maneno yakfurna al-ashir, ni wepesi wa kukana na kupinga neema walizofanyiwa na waume zao. Kwa hiyo huku kupinga neema imekuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema alayhi salatu wassalam, mwanamke anaweza kufanyiwa ihsani muda mrefu na mumewe, lakini ikatokea siku moja mambo yamekwenda ndivyo sivyo, akamwambia hujawahi kunifanyia kheri asilani. Hii ni sababu ya mwanamke kuingizwa wapi? Motoni. Kufranu ni'am, kuzikanusha na kuzipinga na kuzikataa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha mja wake. Banu Israil hawa ambao wanazungumziwa katika aya hii na makafiri wa Kiquraish walimuona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati ambao Qur'ani inateremka, matukio, miujiza mbalimbali inatokea. Yani sababu za kusilimu kwao zilikuwa nyepesi zaidi kuliko kwa wale ambao hawajamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini wameukataa Uislamu, wameikataa neema ya Uislamu. Hakika kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni neema. Hakika mafundisho ya Uislamu aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hiyo yoyote aliyeneemeshwa akatafuta mbadala wa hiyo neema, akafanya kinyume na vile anavyotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia hiyo neema, atambue kwamba Allah atakwenda kumwadhibu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali. Qala As-Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni As-Sa'di anasema, wasamma Allah ta'ala kufra an-ni'mati tabdilan laha, na Allah subhanahu wa ta'ala kuzikufuru neema amekuita kuwa ni kuzibadilisha neema. Waman yubaddil ni'mata Allah, qala lianna man an'ama Allah bini'matin au an'ama Allah alayhi bini'matin diniyatin au dunyawiyya, kwa sababu yoyote ambaye Allah amemneemesha kwa neema ya kidini au ya kidunia, kwa neema ya kidini au ya kidunia. Neema ya kidini ni ile kuongozwa katika tauhid, kuongozwa katika Uislamu. Neema ya kidunia ni mfano wa kufunguliwa mali na Allah akakunjulia riziki. Kwa yoyote ambaye Allah amemneemesha neema ya kidini au ya kidunia, falam yashkurha walam yaqum biwajibiha, asimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo, wala asitekeleze wajibu anaotakiwa kuutekeleza kwa neema hiyo, idmahallat anhu wa dhahabat, hiyo neema inakatika na inatoweka. Watabaddalat bilkufri walmaasi, na nafasi yake unaingia ukafiri na anaingia maasiya. Fasara alkufru badala an-ni'ma, hivyo basi kufru inakuwa ni mbadala wa ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha huyo mja. Idha an'ama Allah subhanahu wa ta'ala ala 'abdihi bini'ma khassa dunyawiyya, Allah subhanahu wa ta'ala anapomneemesha mja wake kwa neema hasa ya kidunia, fahuwa baina amraini, huyu mwanadamu anakuwa kati ya mambo mawili, imma an yakuna dhalika ibtilaan au yakunu dhalika istidraja. Hiyo neema inawezekana ikawa ni mtihani, Allah anamtahini huyo mja, lakini inawezekana si mtihani, lakini ni pumbazo, Allah anampumbaza. Inakuwa mtihani kwa nani? Kwa yule mwenye tauhid, kwa yule anayetambua kwamba haya maisha ya dunia ni maisha ya mtihani.
Inakuwa istidraj kwa nani? Kwa yule ambaye hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, sababu maisha yake yote ni mtihani, lakini hajui kama yuko kwenye mtihani. Kwa hiyo anaponeemeshwa neema ya kidunia anazidi kujiachia, kama ni maasi anaendelea nayo, na akikanywa huenda akaleta hoja kwamba jamani, mnanizuia nsimuasi Allah, mbona naendelea na maisha haya na maisha mazuri tu. Kwa hiyo hii inakuwa ni istidraj, anapumbazwa, analeweshwa kwa zile neema anazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika muda Allah anamnyakua, na hapo atakiona cha mtema kuni. Waman yubaddil ni'mata Allahi, na yoyote ambaye atazibadilisha neema za Allah akazitumia ndivyo sivyo, akaziacha katika maelekezo yake akafuata kinyume chake, min ba'di ma ja'athu, baada ya kuwa tayari hizo neema zimemfikia. Hii tafsiri ndio inapelekea, au hii aya kwa hiki kipengele min ba'di ma ja'athu ndio inapelekea baadhi ya wanachuoni kufasiri kwamba neema inayokusudiwa hapa ni neema ya Uislamu. Lakini kama tulivyoeleza, kundi kubwa katika wanachuoni wanasema ni kila neema ambayo inaweza kuitwa neema. Tuunganishi na aya ya pili alafu turudi kwenye majumuisho. Zuyina lilladhina kafaru, wamepambiwa wale waliokufuru. Wamepambiwa nini? Alhayatu dunya, maisha ya duniani. Na huu kupambiwa ndio kuna wafanya wanajisahau Nani aliyewapambia? Maana hapa mpambaji hajatajwa. Imeelezwa kwamba wamepambiwa. Manil muzayyin, ni nani ambaye amepamba? Allah. Aliyepamba hii dunia ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'an kwamba kweli dunia kaipamba, kaiwekea mapambo mengi sana. Miongoni mwa mapambo hayo almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ni mapambo ya dunia. Walmalu min Allah wal auladu min Allah, mali inatoka kwa Allah na watoto vile vile ni riziki inayotoka kwa Allah. Lakini Allah hivi viwili kaviita mapambo. Allah dunia kaipamba kwa vitu vingine, mfano wa nyota, walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumeipamba hii mbingu ya karibu kwa taa, na taa zenyewe ni nyota. Masha Allah, usiku dunia inapendeza kabisa. Kwa hiyo dunia kweli imepambwa, lakini dunia imepambwa ili iwe mtihani. Ni nani ambaye ataweza kuufaulu mtihani huu? Mapambo ya dunia yasimughilibu akasahau malengo. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zina linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Haya yaliyopo juu ya ardhi tumeyafanya kuwa ni mapambo, magari, majumba, wanawake, sijui vitu gani. Dunia imejaa chungu zima ya mapambo. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zina, lakini lengo nini? Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ni mtihani. Allah anataka kutuangalia ni nani ambaye atakuwa na utendaji mzuri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema dunya kulluha mataa, starehe zimejaa katika haya maisha ya dunia. Kwa hiyo kweli dunia kupambwa, imepambwa kwa wote, lakini waumini wanajua kwamba huu ni mtihani. Wasiokuwa waumini wanaona hapa ndio tayari wameshafika, wacha wale maisha, wacha wajiachie, wacha wajimwage mwage. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, makafiri wamepambiwa maisha ya dunia. Kwa hiyo wametajwa makafiri kama makafiri kwa kuwa ndio ambao wanaghilibiwa na hayo mapambo wakasahau malengo. Lakini waumini ambao wamekamilika katika zao iman, mapambo ya dunia wanayafanya kuwa ni msaada ili kufikia malengo ya akhira waliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujakatazwa kutumia haya mapambo ya duniani, lakini tunayatumia kwa ajili ya nini? Kama vile daraja kufikia kule ambako tunatakiwa tufikie na Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya kulluha mataa, pamejaa wanawake, wa khairu mataiha almar'atu salihah. Na wewe unatakiwa kuwa na mwanamke, bimaana ya mke ni mapambo ya dunia, lakini tafuta mke mwema ambaye kwako atakuwa ni msaada kwa ajili ya kukurubisha au kukukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Nani kaharamisha jamani Waislamu kutumia mapambo ya dunia haya na riziki nzuri? Nani kaharamisha? Hayupo. Qul Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, sema hasa wanaotakiwa kunufaika na haya mapambo ya dunia kwa njia ya halali katika maisha ya dunia ni waumini. Khalisatan yawm alqiyama, lakini siku ya kiyama haya mapambo yatakuwa ni maalum kwa ajili ya waumini. Bimaana hapa duniani wasiokuwa waumini wanatumia, waumini pia wanatumia. Vyakula vizuri tunakula wote, mavazi mazuri tunavaa wote, nyumba nzuri wenye uwezo wanamiliki wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sema Waislamu kwa njia ya halali, wasiokuwa Waislamu la yubaluna min alhalali am min alharam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala karuhusu watu wajimwage mwage, watu waneemeke na hizi starehe za maisha ya dunia, lakini katika njia ya halali ambayo haimkasirishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika katika ubedui ni kuwa na mtazamo kwamba mcha Mungu ni yule ambaye anaonekana kuwa ni mchafu, sio nadhifu. Uislamu unaamrisha unadhifu, Uislamu unaamrisha usafi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawatahadharisha masahaba kutokana na kibr, akiwaambia la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hataingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake kutakuwa hata na chembe ndogo ya kibri. Mmoja katika masahaba akauliza, huenda dhana zikaelekea huko, akasema ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Ewe Mtume wa Allah, kuna mtu yeye anapenda kuwa smart, kavaa vizuri nguo zake, kiatu chake kizuri, hiki pia ni kibri? Bwana Mtume akasema hapana, alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Lakini kuvaa vizuri, kula vizuri, kuwa na gari nzuri ni matumizi mazuri ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tu neema hizi zisikufanye uingie katika kibri, ambacho nini? Kuikataa haki na kuwadharau watu. Bal Allah subhanahu wa ta'ala, tunaeleza daiman, anapenda aone mabadiliko kwa yule ambaye amemneemesha katika waja wake. Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona athari ya neema kwa mja wake. Allah amekupa uwezo, unaweza kula vizuri na sio mgonjwa, kula vizuri, wacha kubanana na sisi huku kwenye ugali dagaa. Kama unajiweza kapige vitu vya maana. Sasa leo unacho na banana na sisi huku, siku huna utakwenda wapi? Wengine hii ndio zuhudi, hamna zuhudi hivyo. Zuhudi kula vizuri, lakini usifanye israfu. Kula kadri ya vile ambavyo itakuwa inatosheleza, hakadha. Kwa hiyo mwenye neema aonekane anaishi maisha ya neema bila ya kibri, bila ya jeuri. Na ambaye Allah kambania katika riziki ataonekana tu, hata akijitutumua vipi, kuna sehemu atakwama, atarudi katika ile level ya kawaida. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Zuyina lilladhina kafaru, wamepambiwa wale waliokufuru, alhayatu dunya, haya maisha ya dunia. Wimbi la maisha ya dunia likawabeba, wakasahau kwamba wana jukumu la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana himma yao yote ni dunia. Makafiri waliopambiwa maisha ya dunia hawaoni isipokuwa hii dunia, hawaitumikii isipokuwa hii dunia. Na lau wataelezwa kwamba kuna akhira, kuna kufufuliwa, hakika sura zao zinabadilika, kwa sababu hawataki kusikia kitu tofauti na dunia. Tumesoma katika Suratul Baqara hii Allah anawaelezea makafiri jinsi wanavyopenda uhai, jinsi wanavyopenda maisha. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, ili aendelee kutumbua. Mmoja wao anatamani leo apewe umri wa miaka 1000, aendelee kuishi, aendelee kustarehe. Hata ukipewa 1000 itaisha. Thumma madha, alafu ikishaisha nini kinafuata baada ya hapo? Ndio maana Allah akasema wama huwa bimusahsihihi min aladhabi ay yu'ammar, hata akipewa umri mrefu atakufa tu. Kwa hiyo umri mrefu huu haumzuii huyu mtu kuadhibiwa. Kama ni wa kuadhibiwa ataadhibiwa, hata akipewa miaka milioni 1 inaisha. Maisha ya dunia hakuna kisichokuwa na mwisho. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo juhudi zao hawa makafiri Ni kuimarisha hii dunia ili waweze kuishi maisha salama. Wanahangaika mchana usiku, malengo yao yanaishia tu katika hii dunia. Allah amewapambia dunia ikapambika katika macho yao, wakaivaa 100%. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wayaskharuna min alladhina amanu. Sasa kwa maisha ya dunia walionayo, wamehangaikia, wamechuma, wamevuna, wamemiliki, wakaanza kuwa na jeuri. Wayaskharuna min alladhina amanu, wakawa wanawafanyia maskhara sasa wale walioamini. Wamekuwa na jeuri, eh? Wamekuwa na kibri. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Wanawafanyia istihza, wanawafanyia kejeli, kebehi, dharau wale waumini ambao ni wanyonge. Mfano akina Suhaib Rumi, Salman Al-Farisi, wakati huo kabla Suhaib hawajakuwa na senti, na kina Bilal, kwamba angalia, mnasema dini yenu ni dini ya haki, lakini angalia mnavyokufa njaa. Huyo Mungu anawatambua kweli kwamba nyinyi waja wake? Alafu kwa mili hii ambayo haina hata afya, inawezekana kweli mkaingia kwenye vita na sisi mkatushinda? Jiongezeni, mnapoteza muda huko. Wayaskharuna min alladhina amanu, kama dini yenu ingekuwa kweli dini ya haki, msingekuwa hivi. Mnamwabudu Mungu mmoja kama mnavyosema, lakini ameshindwa kuwahudumia, na nyinyi wachache hapa mliomwamini Muhammad. Angalieni sisi wenye miungu zaidi ya 300 tunaneemeka, biashara zetu zinakwenda vizuri, maisha yetu yanakwenda vizuri. Wayaskharuna min alladhina amanu, wanawafanyia maskhara wale walioamini. Haya mambo yapo tangu zama hizo, yapo zama hizi na yataendelea kuwepo. Makafiri ambao Allah kawafungulia katika hii dunia wanawatazama wale Waislamu ambao ni wanyonge kwa jicho la dharau. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Wanapoambiwa mara nyingine makafiri wale wenye uwezo, jamani, walisheni hawa wasiojiweza, mna ndugu zenu nyinyi labda wameslimu, wasaidieni ndugu zenu hawa. Wanasemaje? Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe ingetaka ingemlisha. Mbona tunaingilia majukumu ya Mungu bwana? Sisi tumepewa na Mungu mwenyewe, na hawa ambao hawana wamenyimwa na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha utaratibu wa Mungu. Kama Mungu angetaka wale ingewapa riziki wakala. In antum illa fi dhalalin mubin. Mnaleta mambo gani haya bwana? Acheni ukoloni. Kwa hiyo walikuwa wakikaa kwenye viti vyao wanawafanyia istihza, wanawafanyia maskhara wale waliomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na ukiangalia historia, kundi la kwanza huwa asilimia kubwa wanaoikubali haki ni wale wanyonge ambao hawana kitu. Wenye pesa wanafanya hesabu nyingi sana ili wakubali jambo, Sawa sawa, ndio kawaida yao, wanajifanya wana akili kupitiliza mpaka kwenye haki. Yaani unaweza ukamfuata bana, kuna kheri hapa hivi na hivi, anaona kabisa iko wazi na wala hapigwi, lakini mpaka kwanza apige hesabu nini na nini, aweke mipango sawa, ndio ataingia. Kwa hiyo haya ni ya zamani, ni wachache sana. Bana, kuna kheri fulani akafunguka hapo hapo, Allah awaongezee. Wapo lakini ni wachache, wengi sana saundi. Nasalullah salama. Kwa hiyo wale ambao akili zao hazifikirii vitu vingi, wanaielewa haki haraka, ni wale ambao katika historia inaonyesha uwezo wao ulikuwa wa kawaida. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'an kuna watu wanaitwa almala. Almala maana yake ni wale iliyatul qaum, mabwenyenye wale. Halafu kuna wale wengine wa kawaida. Qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, qala almala'u min qaumi fir'aun, wazee wa vijiweni, wazee wa gahwa baada al-asr. Wakiletewa mada lazima waijadili wakati wao wenyewe vichwa vyeupe. Ukiangalia ndani ya Qur'an, mathalan Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, wakati anawalingania watu wa muamini, hawa wanaolinganiwa walikuwa na uwezo, akawatazama wale wafuasi wa Nuh akamwambia hapana, sisi hatuwezi kuungana na hawa.
Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, unataka tukuamini ile hali wafuasi wako ndo watu wa aina hii? Hapana, wewe jifikirie bana, sisi hatuwezi kuungana na watu wa sampuli hii. Na haya pia aliambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maana wafuasi wake wa awali wengi walikuwa watu wa kawaida. Ndio maana ikashuka abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudri la'allahu. Bwana Mtume alikuwa anafanya nini wakati huo? Anawalingania sanadidi Quraish, mabwenyenye wa Kiquraish. Amekuja huyu maskini kipofu, mtu wa kawaida, mwenye uchumi wa kawaida. Bwana Mtume kwa nia njema kabisa, subiri bana. Allah akamwambia hapana, huyu tayari yuko kwenye haki, dili na huyu, wachana hawa, hata kama wana uwezo, hata kama wanamiliki, hata kama wana nini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wafuasi wa awali mara nyingi wanakuwa ni wale wale wanyonge. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumuhusia kwamba hawa waliokuamini ndio watu wa kukaa nao, ndio watu wa kudumu nao. Wala ta'du ainaka anhum, macho yako yasiwavuke hawa ukawaangalia wengine, hawa ndio wako, ndio waliokukubali. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Katika msafara wa Abu Sufyan walipokutana huko na kiongozi, nafikiri ni Hiraql, aliwauliza kuhusiana na wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akamwambia wafuasi wake ni watu wa aina gani yani? Akamwambia, wakasema watu wa kawaida tu, choka choka mbaya. Akasema hivi ndivyo walivyo mitume wa Allah. Huyo kweli kwa haya mlionijibu atakuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo istihza na kejeli za watu wa batil kwa kejeli watu wa iman, hususan wale ambao uchumi wao ni dhaifu, ni jambo la kihistoria. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamliwaza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Yasikughuri haya matripu ya makafiri, mara leo huku mara leo kule, wanatafuta maisha. Si kuna mtu anaweza akakaa akatamani tu maisha ya mtu, hana tauhidi, hana imani, lakini anatamani kwamba da, huyu bwana hakai mwezi, mara Hong Kong, si mara ameenda wapi, mara ameenda wapi, na mimi natamani kupata hivi vitripu bana, nitakufa sijafika China. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, yasikughuri haya. Wewe una mtaji mzuri ambao ni imani, una mtaji muhimu sana wa huwa al-iman. Kama haya mengine Allah atakupa nurun ala nur, lakini kosa yote ya dunia ukipata iman, fa anta ala khairin kabir, wewe uko kwenye khairi kubwa. Kwa hiyo Muhammad, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, tembea tembea za makafiri kwenye miji hizi zisikughuri ukaona ulichonacho hakina thamani. Mataun qalil, hizi ni starehe ndogo sana, zitaisha. Thumma ma'wahum jahannam, alafu hawa watu mwisho wa siku makazi yao ni katika moto wa jahannam. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Kwa hiyo wache wawe na mali, lakini wewe madamu una mtaji wa tauhid, hakika huu mtaji ni mtaji mkubwa mno. Hii haina maana kwamba watu wasipambane kutafuta maisha, watu watafute maisha, lakini wale ambao wameandikiwa almaskana, wameandikiwa alfaqr, umaskini, wasijione kuwa ni wanyonge madamu wana mtaji wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wayaskharuna min alladhina amanu, ay wayastahzi'una bi ahli al-iman wayarmunahum biqillati al-aqli litarkihim ad-dunya wat-taqallul minha, wanawafanyia istihza watu wa iman na wanawatuhumu kwamba akili zao hazijakamilika kwa kuwa wameiacha dunia, wameipa nyongo dunia, wameipa mgongo dunia. Sasa hizi ni istihza za hapa duniani tu na zina mwisho, na mwisho wake ni pale watu watapokwenda kukutana siku ya Kiyama. Atajulikana siku hiyo nani mbabe na nani aliyekuwa kwenye haki. Qala alulama was-sukhriya wal-istihza sunnatun madiya Min qibali a'da'i al-islam li ahli, na kufanyiwa istihzaa watu wa iman ni jambo la zama na zama kama tulivyoeleza. Faqad sakhira wastahzaa au faqad sukhira wastuhzi'a bil anbiya'i alayhim as-salatu wassalam, kwani hata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walifanyiwa istihzaa, walifanyiwa kejeli. Ya hasratan ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, hata mitume wa Allah walifanyiwa istihzaa. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Kwa hiyo hata mitume wa Allah walifanyiwa istihza. Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa umefika wakati Allah akamwambia lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabtais bima kanu yaf'alun, walioamini ndio wameamini, waliobaki hakuna tena mlango wa kuamini. Kwa hiyo kinachofuata, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahina, wewe anza kuandaa safina. Nabiyullah Nuh akaanza kuandaa safina, tena nchi kavu, wala sio ufukweni, maana majahazi hutengenezwa kwenye fukwe za bahari, ili jahazi likishakamilika linavutwa tu linaingia kwenye maji. Sasa watu wa Nuhu wale ambao hawajamwamini wanapita pale Nuhu anapotengeneza safina, wanamwambia da, hii kali ya mwaka hii, tengeneza jahazi hapa. Lakini Nuhu wewe na majahazi imekuwaje kuwaje? Wewe si jana tu ulikuwa mtume, kumbe ulikuwa unatupiga kipindi, wewe fundi seremala kumbe. Bilamsi kunta nabiyan wal yawma sirta najjara, jana tu ulikuwa unasema mtume, kumbe hamna cha mtume wala ndugu yake mtume, wewe fundi seremala tu. Ungesema tangu zamani tungekuelewa. Lakini Nabiiullah Nuh anapiga kimya, anawaambia mtajua mwisho wa siku ni nani ambaye anamfanyia istihza mwenzake. Kwa hiyo haya maneno anaambiwa Nabiiullah Nuh, bil amsi kunta nabiyan wal yawma sirta najara. Ahlul haqq wanafanywa istihza kuanzia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh akamwambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, leo nyinyi tufanyieni tu maskhara, itafika wakati na sisi tutawafanyia maskhara. Wakati huo tumeingia kwenye safina, tunaondoka zetu, nyinyi huku nje mnatapatapa, mtajua nani aliyekuwa kwenye haki. Nabiyullah Hud naye pia kuna mfano wa istihza alizofanyiwa. Allah ametueleza ndani ya Qur'an, yeye anawalingania watu wake katika haki, watu wanamshangaa, wanasema in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, inaonekana miungu yetu wewe imekupulizia vitu, una matatizo, umedhuriwa na miungu yetu. Na walimwambia ya Hudu ma jitana bibayina wama nahnu bitariki alihatina an qawlik wama nahnu laka bimu'minin, hizi hoja ulizokuja nazo kwa kweli hatukuelewi, huna hoja yenye mashiko. Yani sio kwamba hoja hazina mashiko jamani, mitume wa Allah wanakosa hoja, lakini hii ni istihza kama alivyomfanyia Nabiullah Shuaib. Qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hueleweki. Na Shuaib alayhi salatu wassalam alikuwa ni katika mitume wenye ufasaha wa hali ya juu, bali katika majina yake na wasifu wake anaitwa Khatibul Anbiya, khatibu wa mitume, alikuwa na ufasaha wa ajabu. Lakini anamwambia ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqulu, unasema sana alafu sisi hatukuelewi, hebu chagua maneno ya kuzungumza. Wanamwambia Nabiullahi Shuaib. Sasa kana mitume wanaambiwa maneno ya namna hii kwamba hawana ufasaha, hawaeleweki, na wao wamepewa miujiza mbalimbali. Hakika hili ni funzo tunatakiwa tujifunze kwamba alistihzaa wa sukhriya ni kitu ambacho kina historia, lakini pamoja na hiyo historia, mwisho wa istihzaa na kejeli huwa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma habari za Nabiiullah Lut alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an, naye hawajamwacha salama. Kwa kweli wamemfanyia istihzaa ambazo hazina adabu hata kidogo. Lut anawalingania watu katika da'wa ya kheri ya kumwamini Allah, kuacha mambo yao ya uchafu. Wao wakaona huyu Lut hafai, Wakakaa shura zao, wakaazimia kwamba hawa watu wa Lut wasipokoma na hizi imani zao zinazoendana kinyume na huu taratibu wetu, hawa ni wakutimua tu. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum, na wakamwambia la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min almukhrajin. Lakini khatma ilikuwa nini? Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil. Allah akakipindua kile kijiji chao, wakainuliwa hadi juu, alafu wakabiduliwa hivi, wakaja kubatwa chini. Nasalullah salama. Kwa hiyo alistihza wa sukhriya ni kitu ambacho kipo tangu zamani, ahlul haqi kufanyiwa istihza, ahlul haqi kufanyiwa kejeli, na kama tulivyoeleza hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye alifanyiwa istihza za kutosha, kejeli za kutosha, wakamuita mwenda wazimu, wakamuita mshairi, na wanajua ufasaha wake, wanajua utimamu wa akili zake. Lakini ndivyo wanavyokuwa watu wa batil, wanapokosa hoja basi hutumia matusi kama hoja zao. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun atawasaw bihi, walipeana haya maneno, bal hum qaumun taghun. Zuyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wa yaskharuna min alladhina amanu, na wanafanyia maskhara wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, min fuqara'i almuslimin. Hili ni liwazo pia kwa wale Waislamu ambao uchumi wao ni uchumi mdogo, wasiyumbe, maana kuna mipango ya kuwayumbisha, bali waamini kwamba walichonacho ni kitu chenye thamani, wana la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni bora ufe njaa kuliko kufa bila ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni bora ufe ukiwa maskini wa pesa kuliko kufa ukiwa maskini wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini jamani, je, maisha yetu halisi yanaakisi hili kwamba tuko tayari kuikosa mali ili tuipate dini? Au maisha yetu yanaeleza kwamba tuko tayari kuikosa dini ili tuipate dunia? Mtu unaweza ukaambiwa kabisa, au mtu anasema mambo ya dini, dini ya nini ya tunarudishana nyuma, nikishashika dini itanufaisha kwa lipi? Shika hiyo dunia, lakini utuambie nayo itakunufaisha kwa lipi? Ishi kwa neema utakavyoishi, starehe, tembea, zunguka, nenda, rudi, mwisho wa siku si utaondoka huko, ndo utakwenda kuyajua maisha. Nasalullah salama. Sasa hivi watu wanarubuniwa kwa njia mbalimbali, hususan wale ambao uwezo wao ni duni, na wengine kweli wanaghurika, wanaiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bado nguvu ya kulingania watu katika haki na kuwafundisha tauhid na umuhimu wa tauhid bado inahitajika. Wallahi amekula hasara ambaye ataekeza nguvu nyingi katika kuitafuta dunia, maana huenda asiipate hiyo dunia, na hata akiipata hataitumia kwa muda ambao alipoteza nguvu zake kwa ajili ya kuivuna. Niwaulize, mtu kasoma, mfano tu, sio kwa ubaya, msingi miaka 7, sekondari miaka 4, elevo 2, chuo tuseme ni dokta akapiga 5, miaka mingapi? 20 eh? Kamaliza chuo, kapata kazi mwezi mmoja akafa. Sikapoteza huyo au hajapoteza? Manake alikuwa sio mpango wake. Inawezekana ana mkopo, mpango wake aje apate maisha, aishi vizuri. Hakuwa na mpango wa maisha ya akhera, isipokuwa wachache wale ambao wanajitambua. Lakini huyu mtoto wa aina hii, katika tafsiri ya wazazi, huyu hasara. Ndio maana mzazi anasomesha, lakini mwisho wa siku analalamika hakuna kazi, hakuna, tunadaiwa mikopo, hakuna kazi, maisha yamekuwa magumu. Sababu lengo lilikuwa ni hilo tu, nawekeza nguvu zangu nyingi kwa ajili ya kutafuta maisha ya dunia. Si vibaya kusoma, lakini hebu panua malengo.
Kwamba pamoja na dunia lakini pia nazitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ninachokisoma kiwe ni manufaa kwa umma wa Kiislamu. Lakini jalia umesoma miaka 20, miaka 30, ukitaka kumaliza mpaka uwe profesa, unaopata profesa una mvi. Sawa sawa. Ndio maana ukihesabu idadi ya maprofesa ni wachache na wote ni watu wazima. Wote yaani mtu kasoma mpaka uzeeni ndio anaelekea kufa. Sasa kwa faida gani jamani? Kama hayo yote yalikuwa ni kwa ajili ya kuitafuta dunia, wewe bila shaka umekula hasara, wallahi umekula hasara. Lakini aliyosoma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akifia masomoni, huyu amekufa kwenye khairi na hajakula hasara. Sasa sisi tuangalie tumewekeza zaidi katika nini? Katika hii dunia au katika akhira? Naam, dunia tuitafute kwa ajili ya kuitumikia akhira, kwa ajili ya kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani huwa kuna hesabu mimi zinanichanganya eh? Mtu anayesoma hadi shule ya msingi anamaliza miaka 7, anamaliza sekondari form 4 miaka 3 eh? Miaka mingapi? 11. Si ndio? Yaani unasoma miaka 11 alafu wewe hamna kitu. Maana ukimaliza form 4 ukiishia hapo wewe hamna kitu. Si ndio? Miaka 11 yani wewe umesoma hamna kitu. Kama utapata kazi kwa hiyo form 4 yako, kazi za kawaida. Panatafutwa sijui dereva wa nani, angalau awe na cheti cha form 4. Hivi unaweza ukasoma dini miaka 11 alafu wewe hamna kitu miaka 11. Labda zama hizo za kina mzee Yusufu watu hawasongi mbele. Lakini kwa zama hizi miaka 11 ni mingi sana. Hapa anatoka mtu wa maana ambaye atainufaisha nafsi yake, ataunufaisha vile vile umma. Hebu jamani tupige hesabu vizuri. Mimi hizi namba zinanichanganya sana yani. Nakuwaje kuanzia nursery, primary, form 4 alafu hamna kitu. Yaani huyu mtu hafai katika nchi yake. Bado anaonekana bado hajakamilika miaka 11. 11 jamani. Ha? Kitu gani hicho kinachosomwa mpaka kile hakina manufaa ndani ya miaka 11? Kupotezeana umri huku. Kama kusoma na kuandika sijui kina kitu gani na kuhesabu, hizi miezi mitatu tu. Kusoma na kuandika na kuhesabu. Triple K eh? Kusoma, kuandika na kuhesabu ndio kinachofanywa manake. Leo wengine wamemaliza mpaka form 4, hata kusoma hawajui maskini. Tabu tupu. Dhulumatun ba'daha. Sijui ni nani wa kujitathmini. Sisi tujitathmini kwa upande wetu kwamba tunafanyaje tutengeneze watoto ambao watakuwa kweli ni watoto. Inawezekana katika jamii akawa hana maana, lakini kwa Uislamu akawa anayo maana. Lakini nafikiri hili ni jambo ambalo linahitajia mjadala mpana hata kitaifa. Mjadala mpana. Manake kwenye kazi za maana angalau uwe umemaliza chuo, na pia hazina uhakika, lakini angalau umemaliza chuo unaweza ukafikiriwa. Na sasa hivi dunia imekuwa na zahma, maana wasomi wamekuwa wengi, alafu kazi hamna, watu wanadaiwa kwenye ada, marejesho kila mwaka yanazidi kuwa na riba. Sasa lazima pressure inakuwa kubwa, watu watafikiria namna nyingine mbadala. Wayaskharuna min alladhina amanu, na hawa waliomiliki uchumi wanawafanyia maskhara, kejeli, kebehi wale walioamini kuanzia mitume wao mpaka wafuasi. Walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama, lakini wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama wataishi maisha ya kinyonge katika hii dunia, siku ya kiyama watakuwa juu ya hawa waliokuwa wanawafanyia maskhara katika hii dunia. Ala al-araiki yanzurun, قال الله تعالى فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Wamelipwa kweli. Walikuwa katika hii dunia wanawafanyia maskhara waumini, wanawafanyia kejeli, angalia mlivyo, hamna kitu, mashehe wenu madhaifu, nyinyi wenyewe ndio kabisa, dini gani hiyo? Sawa.
Tunapambana na hali zetu kutafuta cha halali, lakini mwisho wa siku tutakwenda kukutana huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekaa juu ya viti, masofa, tunatingisha miguu namna hii na vikombe vya kahawa isiyokuwa na uchungu yenye ladha ya peponi. Tunawaangalia makafiri kule wanateketea. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun ala alaraiki, wamekaa juu ya viti, yandhuruna, wanawatazama tu jamaa wanavyoungua. Walladhina ittaqaw fawqahum yawma alqiyama fayakunu almuttaquna fi a'la ad-darajat, wacha Mungu watakuwa katika daraja za juu, mutamatti'ina bi anwa'i an-na'imi was-sururi wal-bahjati wal-hubur, wananeemeka kwa neema mbalimbali. Walkufaru tahtahum fi asfali ad-darakat, na makafiri watakuwa chini yao kwenye tabaka za moto, wanaendelea kuteseka. Muadhabina bi anwa'i al-adhab wal-ihana wash-shaqa as-sarmadi alladhi la muntaha lahu, wanaadhibiwa kwa adhabu za aina mbalimbali, wanadhalilika, wanateseka mateso ambayo hayana mwisho. Qala al-Imam ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, wal muradu bil fawqiyyati huna, ujuu unaokusudiwa hapa, walladhina ittaqaw fawqahum, ujuu unaokusudiwa anasema al-uluwu fi daraja, ni ule ujuu katika daraja. Liannahum fil janna, kwa sababu waumini watakuwa peponi, walkufaru fi nari, na makafiri watakuwa motoni. Anasema wayahtamil an yurada bilfawqi almakan, na huenda ikawa ujuu unaokusudiwa ni sehemu yenyewe. Lianna aljannata fi samaa, anasema kwa sababu pepo iko juu, wanar fi asfali safilin, na moto uko chini ya vile vilivyo chini. Au huenda ikawa maana ya ujuu anna almu'minina humul ghalibuna fi dunya kama waqa dhalika min dhuhuri alislam, huenda ikawa maana kwamba waumini ndio washindi katika hii dunia kama ambavyo Uislamu umeshinda na umeenea, wa suqutul kufri, na ukafiri umedondoka na ukadhalilika. Qala wala mani'a min hamli al-aya ala jami'i dhalika laula at-taqyid bikawnihi fi yawm al-qiyama, na wala hakuna kizuizi kuifasiri aya kwa maana zote, lakini lau pasingekuwa na kipengele kwamba yaum al-qiyama, siku ya kiyama, walladhina ittaqaw, na wale waliomcha Allah, fawqahum, watakuwa juu ya makafiri wakati gani? Yaum al-qiyama, siku ya kiyama, kwa sababu huu ujuu wa siku hiyo ni ujuu ambao hauna mashaka katika kila namna, malipo yao ya juu, makazi yao ya juu, neema zao za juu. Lakini hapa duniani kweli waumini wako juu, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, lakini huenda kwenye baadhi ya vitu hawa wengine wakawa wametuacha, labda kwenye uchumi huyu yuko juu zaidi kuliko Muislam na mambo mfano wa hayo. Lakini siku ya kiyama waumini piga huwa garagaza wako juu, na wale ambao wamekosa iman daraja yao itakuwa ni daraja ya chini. Walladhina ittaqaw fawqahum yawm alqiyama, Allah anasema wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku watakao au anamruzuku amtakaye katika waja wake bila ya hisab. Bimaana Allah anawaruzuku anaowataka katika waja wake hisabu, yani riziki kunjufu, riziki ambayo kuihisabu hakika ni vigumu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wamemilikishwa dunia ikawatia jeuri. Kundi la pili ni watu ambao wamepewa iman lakini uchumi wao ukawa dhaifu. Na haya makundi mawili yanaakisi sifa za watu wa motoni na sifa za watu wa peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwauliza masahaba, hivi mnawajua watu wa peponi? Akasema kullu dhaifin mutadhaif, ni yule dhaifu mpaka watu wanamchukulia kuwa ni dhaifu na wanamdharau, lakini anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lau aqsama ala Allah la barra, mja huyu lau ataapa kiapo, basi hakika Allah atakipitisha kiapo chake. Wallahi kutatokea kitu fulani, Allah anajalia hicho kitu kinatokea. Wallahi hapatatokea kitu fulani, Allah anazuia hicho kitu kisitokee. Lakini mbele ya watu ni dhaifu.
ijapokuwa moyo wake umejaa iman. Hawa ndio watu wa peponi. Kisha akauliza, mnawajua watu wa motoni? Akasema, kullu utullin jawadhin mustakbir, ni kila yule mgumu, mwenye kibri, mwenye jeuri, mwenye majivuno. Hizi ndio sifa za watu wa motoni. Hakika neema au mali ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wale walioneemeshwa neema hii watambue kwamba watakuwa na maswali magumu ya kujibu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefaulu katika wale waliopewa mali na wakakunjuliwa maisha ya dunia ni wale ambao walijitambua wakazitumia neema hizo za mali katika njia zinazoridhiwa na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alayhi salatu wassalam, hautopiga hatua mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo mane. Miongoni mwa hayo, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mtu ataulizwa kuhusiana na mali yake, ameichumaje na ameitumiaje. Maswali mawili, Ameichumaje na ameitumiaje. Hili swali unaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anajua kila kitu. Swali hili lau utaulizwa hapa duniani litakutoa jasho. Alaysa kadhalika? Bana, tunakupa karatasi, tueleze tu hii hela yote umeipataje? Sio umetumiaje, umeipataje tu, bila ya kuwa umetumiaje. Utatafuta uongo, lakini mwisho wa siku utakosa pa kutokea. Anayekuuliza anataka maelezo kwako na hajui hata umeipataje, lakini linakuwa swali gumu, maelezo magumu. Sasa fikiria, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anakuuliza, min aina iktasabta hadha almal wa fima anfaqta, tulikupa mali umeichuma kutoka wapi, umeitumiaje? Hakika swali hili ni swali gumu. Allah wajaze khairi wale ambao anawakunjulia katika riziki na wakazitumia mali walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda wakaingia katika dua ambayo kila asubuhi inaombwa na malaika wa khairi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, yule aliyetoa mpe mbadala bora. Hakika tunachomiliki ni moja kati ya matumizi ya aina tatu. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anasema mwanadamu, mali yangu, mali yangu, nina mali, nina mali. Anasema mali yako ni kile ulichovaa ukachakaza, ni kile ulichotumia ukamaliza, au kile ulichotoa ukaekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobaki kinakuwa si chako, maana ukiondoka unawaachia wengine. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye bila ya hisabu. Hii hitimisho ni liwazo kwa hao waumini ambao ni wanyonge katika uchumi, wasighurike na maisha ya wale ambao si Waislamu lakini wana mali, kwani hawa aliyewaruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake. Na wao ambao chao ni kidogo, pia riziki yao inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anapotaka kumkunjulia mja wake anamkunjulia, li'annahu huwa ar-razzaq wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah kawapa hawa ni mtihani, Allah kawanyima nyinyi ni mtihani. Allah anajua nani ampe kingi, nani ampe kidogo. Kwa hiyo mwenye kidogo asidanganywe na mwenye kingi, na mwenye kingi asijione kwamba yeye ana akili kwa kumuona mwingine ambaye ana kidogo. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah akitaka kumkunjulia mwenye kidogo anamkunjulia, na akitaka kukupunguzia wewe mwenye kingi anakupunguzia. Na Allah anagawa hivi kwa hikma zake. Kuna watu maskini hawawezi, alaysa kadhalika? Hatuwajui ni kina nani, Allah mwenyewe anawajua. Na kuna watu utajiri hawauwezi, Allah anawajua ni kina nani. Ijapokuwa mara nyingine anaweza akachukuliwa mtu mmoja akafanywa kuwa ni mfano. Si mnamuona fulani jinsi alivyobadilika baada ya kupata. Watu wanaofanana na huyu hawaziwezi hela. Hiki si kipimo sahihi. Kweli kuna watu hela hawaziwezi, akipata kidogo tu, Allahu akbar, dunia itasimama apite yeye. Na wengine wakikosa inawezekana wakatoka kabisa kwenye Uislamu.
Kwa hiyo Allah anawajua na anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah lau kila mmoja angemkunjulia na anaweza, pasingekalika hapa, haya maisha yasingewezekana. Yani hivi tulivyo ndio sawa. Kuna watu hawana, kuna watu wanacho, ili tuweze kuishi kama jamii moja. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Na hikma kubwa kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah akatutofautisha katika maisha ya dunia ili kila mmoja aweze kumtumikia mwenzake. Mnajua anayemiliki aliyenacho anamtumikia ambaye hana, na huyu ambaye hana anamtumikia aliyenacho, kwa hesabu ndogo kabisa. Yaani leo jaalia sote tungekuwa matajiri, Sote matajiri, nani angeosha gari ya mwenzake ili iweje yani? Sote tungekuwa matajiri, nani angekuwa mfanyakazi kwenye nyumba ya mwenzake? Kwamba katumwa kitunguu, katumwa nyanya, sijui kafanyaje? Nani? Ingekuwa haiwezekani. Majumba mazuri zuri yaliyojengwa haya kibongobongo, unakuta wajengaji hawana hizo nyumba, anatafuta hela ya riziki ya kale dagaa na watoto wake. Sasa watu wote wangekuwa matajiri, maisha yangeharibika, kama ambavyo watu wote wangekuwa maskini pia maisha yasingewezekana. Kwa hiyo alghani yahtaju ila alfaqir walfaqir yahtaj ila alghani, lakini mwisho wa siku watu wote wajue anna rizqa min Allah wa anna Allah huwa arrazzaq wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Aya hii hususan mwisho ina maliwazo kwa watu wengi sana, hususan wale waliosibiwa na misukosuko kiuchumi. Watambue kwamba riziki zao zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja atapata kile alichoandikiwa kwa muda aliyoandikiwa, la yataqaddamu wala yataakhar. Ulichoandikiwa ndio hicho hicho, hakiji kabla ya muda na wala hakiji baada ya muda. Inna ruha au ruha alqudus nafatha fi ru'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Kwenye mlango wa riziki lazima tuliwazane sana, manake watu wana mitihani ya ajabu ajabu, wana mitihani tofauti tofauti. Kuna wengine tumekaa hapa lakini tupo tu hiyo basi, tunafikiria nikitoka napeleka nini nyumbani. Kuna mwingine hapa ana mawazo ya kodi, jamani, ubaba mwenye nyumba itakuwaje? Yupo darsa lakini kweli akili yake haipo na sisi, ana mawazo na ana haki ya kuwaza, lakini tulizo la mawazo ni kwamba riziki yako inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pambana, tafuta cha halali, ulichokipata ndicho ulichoandikiwa, na Allah anajua unaweza kwa hicho hicho ulichokipata, hata kama wewe unaona hakikutoshi. Na mara nyingine ili ufikie kwenye mafanikio unapitishwa kidogo kwenye mitihani. Huenda ukalichukia jambo, kumbe ndio lina kheri na wewe, na huenda ukalipenda jambo, kumbe jambo hilo lina shari na wewe. Na nyinyi mnamiliki mifano, lakini mimi nimalizie kwa mfano mmoja tu. Tumeshatoka nje ya muda, hatutakuwa na muda wa kutaja fawaidu al-aya. Hakika kuna vitu vingi tumeviacha kwa ufinyu wa muda. Nawapa mfano mmoja ambao mimi naujua, na nyinyi wengine mna mifano mtajiongeza. Naye rafiki yangu ambaye alikuwa ni mwajiriwa, anafanya kazi kwa mtu kwa mshahara mdogo, mshahara mdogo. Ameoa, amejaliwa watoto, ule mshahara ukapata umuhimu sana katika maisha yake, maana nyuma yake kuna watu. Imefika wakati amekorofishana na bosi wake, akafukuzwa kazi. Mbele yake akawa haoni isipokuwa giza. Aliomba kwa kila lugha arudishwe kazini, mpaka akamfuata mzazi wa bosi wake, ongea na kijana wako, ikashindikana kabisa. Kijana akatawakala, akaenda huko alikoenda. Kiasi kidogo cha pesa alichokuwa nacho akaanza vibiashara vya hapa na pale, anahangaika, anakwenda, anarudi. Juzi nampigia simu ya kawaida simpati, nikampigia WhatsApp Voice call pia hakuwa online. Baadaye anakuja kunitafuta, salamu alaikum. Wa alaikum salam, pole bana, nilikuwa kwenye mihangaiko. Mihangaiko gani ndugu yangu? Niko Dubai, nimekuja kuchukua mzigo. Mzigo wako au umetumwa? Mzigo wangu. Mimi kwa mwezi nakwenda Dubai mara hizi mara mbili, yani kushinda nyinyi mnapokwenda Dar es Salaam. Kwani kulikoni? Alhamdulillah bana, nimepata kibiashara, mambo kidogo yanakwenda vizuri, namshukuru Allah. Riziki imepatikana, na wale walionitimua siku hizi mimi ndio supplier na wapelekea mzigo pia. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kwa hiyo huenda ukachukia jambo kumbe lina khairi na wewe. Kwa hiyo pale uliporidhika, pale ulipo ridhika napo endelea kutafuta riziki ya halali, hujui Allah akakuandikia kitu gani. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.